Tumewaita kwa ajili ya kueleza mikakati ya serikali katika swala zima la kuimarisha ukusanyaji wa mapato. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ajenda yake kubwa ni swala zima la ukusanyaji wa mapato, sasa imekuja kwenu kutoa maelekezo ambayo kwa sasa yatatumika katika ukusanyaji wa mapato na hususan katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza, kodi ya majengo. Eneo la pili, ushuru wa mabango au kodi ya mabango, na eneo la tatu, vitambulisho vya wajasiriamali. Ndugu wanahabari, Ofisi ya TAMISEMI na Wizara ya Fedha tumekaa na kuona namna bora ya jinsi gani tutaweza kukusanya kodi ya majengo, na kwa vile tukifahamu kwamba nchi yetu ina majengo mengi sana na tunapaswa katika maeneo yote tuweze kukusanya kodi hiyo ya majengo. Na kwa mujibu wa sheria ya fedha kama mnavyokumbuka ilivyopitishwa, zile gharama za kodi za majengo zilishushwa katika nyumba za kawaida, mnakumbuka, lakini hata katika nyumba za ghorofa mnakumbuka rate zake zilivyokuwa. Sasa kwa lengo la kuimarisha jinsi gani tuweze kukusanya na kuweza kuwafikia watu wote na majengo, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuja na maelekezo kwamba kuanzia sasa utaratibu wa kodi za majengo utasimamiwa na mamlaka za serikali za mitaa katika halmashauri zetu na katika manispaa zetu. Kwa hiyo sasa wakurugenzi wa halmashauri zote nchini 185 katika upande wa Tanzania bara watahusika na swala zima la ukusanyaji wa kodi zote za majengo na kuziingiza serikalini. Zoezi hili litaanza mara moja. Kwa hiyo wakurugenzi wote wa halmashauri tunawaelekeza sasa kodi za majengo wataenda kuzisimamia na kuhakikisha majengo yote yanalipiwa kodi. Katika upande huu, nikifahamu kwamba mamlaka za serikali za mitaa ina uwanja mpana wa kuwafikia watu wote wenye majengo, wakurugenzi wa halmashauri tunawaelekeza wahakikishe kwamba wanawatumia wale maafisa biashara katika halmashauri yetu katika kipande eneo la uhasibu katika idara zetu, lakini watendaji wetu wa kata na watendaji wetu wa mitaa na vijiji wahusike katika swala zima la kuonyesha kwamba majengo yote yanalipiwa kodi. Imani yangu kuanzia sasa tunataka tuone mafanikio makubwa ya ukusanyaji wa kodi hizi za majengo, ambao serikali mwisho wa siku iweze kupata fedha kwa mujibu wa taratibu zake kwa lengo la kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo wakurugenzi wote katika mamlaka ya serikali za mitaa tunawaagiza wakusanye sasa hizi kodi za majengo, na maelekezo mengine ya kitendaji mtapewa utaratibu gani wa hizi fedha, jinsi gani ya kuweza kuzikusanya vizuri. Lakini kuanzia sasa majengo yote yatakuwa yanakusanywa na wakurugenzi wetu wa halmashauri katika mamlaka za serikali za mitaa. Na eneo hili nina imani tutakuwa na ufanisi mzuri zaidi, kwa sababu ninaamini kwamba mamlaka za serikali za mitaa ziko maeneo yote na tunafahamu majengo yote. Kwa hiyo imani yangu kwamba eneo hili nataka niwaone utendaji wa kazi wa wakurugenzi wakionyesha wako mahiri katika ukusanyaji wa mapato hususani katika eneo hili la majengo. Eneo la tatu ni ushuru wa mabango. Eneo hili vile vile tunawaelekeza wakurugenzi katika mamlaka za serikali za mitaa kuanzia sasa, ukiachia yale maeneo mengine ambayo yanakusanywa na TARURA katika barabara zile za TARURA ama zile zinakusanywa na TANROADS, yale maeneo yote ambayo TRA ilikuwa ikikusanya ushuru wa mabango, sasa wakurugenzi wetu katika mamlaka za serikali za mitaa tunawaelekeza maeneo hayo sasa wakurugenzi watakuwa wanakusanya ushuru wote wa mabango katika mamlaka zote za serikali za mitaa. Ninaamini katika eneo hili wakurugenzi wetu wataenda kufanya vizuri kwa sababu wanafahamu kila aina ya bango liko wapi na biashara gani inaendelea. Eneo hili tunataka tuone ufanisi wa hali ya juu katika ukusanyaji wa mapato katika eneo hilo. Lengo letu kubwa ni kwamba tuweze kupata fedha kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Hili ni eneo la pili. Eneo la tatu ni vitambulisho vya wajasiriamali.
Tunafahamu kwamba Dr. John Pombe Magufuli aliweka utaratibu kwamba hawa Watanzania kwanza waweze kutambulika, la pili waweze kuondolewa usumbufu kwa kuwepa vitambulisho vya wajasiriamali. Nakumbuka tulitoa vitambulisho ya awamu ya kwanza na awamu ya pili. Lakini hata hivyo nataka niwajulishe kwamba tayari vitambulisho vyote vya wajasiriamali vimeshachapishwa kwa ajili ya mwaka, kwa ajili kuanzia sasa mpaka Desemba 2021. Maana yake ni nini? Vitambulisho hivyo sasa vyote vimeshasambazwa mikoani katika ofisi za TRA. Sasa maelekezo yetu ni kwamba vitambulisho hivyo kuanzia sasa vitakuwa chini ya wakuu wa mikoa, sasa wanavishusha katika mamlaka za serikali za mitaa katika halmashauri zao. Katika eneo hilo, wakurugenzi wa halmashauri watasimamia zoezi zima la ukusanyaji wa vile uuzaji wa vile vitambulisho vya wajasiriamali. Na eneo hili tunataka tuone jinsi gani wakurugenzi wa halmashauri wamejikita katika kufanya vizuri vitambulisho vyote ambao kuanzia sasa vyote vimeshafika mikoani, wataenda kuvisimamia kwa karibu zaidi. Sasa wakurugenzi wa halmashauri wamepewa dhamana hiyo ya kukusanya vile kuviuza vile vitambulisho vya wajasiriamali kwa bei ile ya serikali iliyoelekeza shilingi 20,000, ambao mjasiriamali yule akipata kile kitambulisho kitamwezesha kufanya shughuli yake ndani ya mwaka mzima kwa shilingi 20,000. Eneo hili ni waombe wajasiriamali wote, vitambulisho vimeshafika katika maeneo yetu, twende tukachukue vitambulisho vya wajasiriamali. Lengo kubwa ni kwamba tuweze kufanya biashara zetu bila usumbufu wa aina yoyote. Kwa upande huu sasa hatutarajii hata kidogo mfanyabiashara yoyote akafanya biashara yule mjasiriamali mdogo bila kitambulisho cha ujasiriamali. Tuna matarajio tutakuwa na watu wa kategori tatu tofauti. Kategori ya kwanza ni wale watu ambao walipa kodi wakubwa, ambao wanalipa kodi kwa kukata zile leseni kabisa za biashara za kulipa kodi chini ya TRA. Lakini kuna watu wengine wafanyabiashara kawaida ambao watakuwa chini ya halmashauri ambao watakata leseni zile za biashara za halmashauri. Na kundi la tatu ni hawa wajasiriamali wadogo ambao watakuwa na vile vitambulisho vya ujasiriamali. Katika eneo hili serikali imeelekeza ya kwamba hatutarajii kumuona mfanyabiashara wa aina yoyote mtaani akashindwa kudondoka katika hizo kategori tatu. Aidha atakuwa mlipa kodi wa TRA, ama atakuwa na leseni yake ya halmashauri au manispaa husika, ama atakuwa na kitambulisho cha ujasiriamali. Serikali inaelekeza kwamba mtu yoyote ambaye hatokuwa na katika maeneo hayo tatu haturuhusiwa kufanya biashara katika maeneo yoyote. Ni lazima aidha awe mlipa kodi katika kupitia TRA au awe amekata leseni ya biashara ya halmashauri husika au manispaa husika, au awe ana kitambulisho cha wajasiriamali. Katika maeneo haya usimamizi utakuwa mkubwa kwa lengo kubwa kwamba lazima tujenge nchi yetu. Na vivyo lazima tuwe fair, kwa sababu haiwezekani mtu mwingine ana kitambulisho cha ujasiriamali afu mwingine hana kitambulisho cha ujasiriamali afu anafanya biashara ama halipi kodi yoyote ya TRA. Kwa hiyo tunategemea kwamba wote watakuwa wanafanya biashara katika maeneo mbalimbali watakuwa walipa kodi, wale wafanyabiashara wale wakubwa, ama wenye leseni za halmashauri au manispaa, ama wajasiriamali wale wadogo ambao Dr. John Pombe Magufuli alielekeza kwa mapenzi yake kwamba hawe wapate vitambulisho kwa ajili ya kukosa wasipate usumbufu wa aina yoyote. Na hili kama nilivyosema awali kwamba vitambulisho vyote vimeshafika katika mikoa yote, sasa vimeshaanza kugawiwa na eneo hili, kwa sababu jukumu hili sasa wanapewa wakurugenzi wa halmashauri kwenda kusimamia. Imani yangu wakurugenzi wa halmashauri mtasimamia zoezi hilo vizuri zaidi. Nikisema vizuri manake ni vizuri zaidi. Lakini hata hivyo imeonekana kuna tabia ya baadhi ya watu wenye maduka makubwa, wafanyabiashara, wana tabia ya kuchukua zile bidhaa wanazitoa katika stoko katika maduka yao na kuwapa wajasiriamali madogo. Lengo kubwa ni kwamba waweze kukwepa kulipa kodi. Jambo hili halikubaliki hata kidogo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa maelekezo, endapo mfanyabiashara yoyote atafanya kitendo hicho cha kuhujumu nchi katika ukusanyaji wa mapato, atachukuliwa hatua kali sana za kisheria. Niwasihi sana wafanyabiashara, tuache tabia hii ambayo imeonekana wazi.
Hasa maeneo mfano katika maeneo kama mfano Kariakoo, kuna baadhi ya wafanyabiashara wakubwa wanachukua vifaa na kuwapa watu wa kwenda kutembeza pale barabarani kwa lengo la kuweza kulipa kodi. Na hii sio Kariakoo, isipokuwa katika maeneo mbalimbali ya miji yameonekana hivi. Serikali itahakikisha kila mtu aliyenunua bidhaa lazima awe na risiti ambayo ameipata kwa ajili ya kulipia. Niwasihi ndugu zangu wa Tanzania, usikubali kununua kitu chochote bila kupewa risiti. Hili ni jambo na ni angalizo kubwa. Hakikisha umebeba risiti yako pale unaponunua bidhaa ya aina yoyote.
Mheshimiwa Waziri, kwa maelekezo uliyoyatoa kwa upande wa Wizara ya Fedha ni kusisitiza wafanyabiashara waendelee kulipa kodi zao kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Na sisi kama Wizara ya Fedha kwa upande wetu tutalifanyia kazi jambo hili kwa haraka sana kuanzia hii leo na kuwafuatilia wakurugenzi wote wa halmashauri ili walifanyie kazi jambo hili ili kwa maendeleo ya taifa letu, ili nchi yetu ipate kuendelea kama ilani yetu ilivyoeleza ya Chama cha Mapinduzi 2025 iweze kutimiza wajibu wake na maelekezo yaliyotolewa katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo kama Mheshimiwa Waziri alivyoeleza, kuanzia leo tulifanyie kazi jambo hili na tuweze kuendelea. Nawashukuru sana waandishi wa habari, namshukuru Mheshimiwa Waziri kwa maelezo sahihi ambayo ni agizo la serikali lililotolewa katika ni agizo la serikali ambalo serikali imeelekeza kwamba wakurugenzi wote wa halmashauri kuanzia hivi sasa waendelee kulifanyia kazi jambo hili ambalo agizo la serikali limetolewa.
Je, ungependa kumzawadia umpendaye zawadi msimu huu wa sikukuu? Infinix Mobile, kwa kutambua thamani ya watumiaji na fansi wake wote, inakupatia nafasi ya kushinda simu mpya ya Infinix Note 8. Sasa jinsi ya kushiriki na kujiweka kwenye nafasi ya kushinda Infinix Note 8 katika msimu huu wa Christmas. Post video ukiwa unakimbia, yani ile kwa kasi zaidi na kwa ubunifu, alafu kisha tag Infinix Mobile TZ na marafiki zako ukitumia Christmas Chasing Note kama hashtag ya video yako, na kwa ile video kali na yenye ubunifu itapata nafasi ya kushinda simu mpya kutoka Infinix Mobile. Pia usisahau kutembelea maduka yetu yote ya Infinix na kujishindia zawadi kem kem ndani ya msimu huu wa Christmas.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Christmas Chasing Note. Let chase the note.